Relation amoureuse kwa mbali inakuwa sa savon. Savon inakuwa na harufu ya mzuri mpaka uitie kululimi njo usikie, utasikia kwa uchungu grave. Vile njo mapenzi inakuwaka. Sama ukikala uangalie relation ya batu wengine, unaangaliaka inakuinspire, unasema oh. Kwa mapenzi inakuwa bien hivi, très bien. Unasema oh, kaka anakuwa bien, kaka anakuwa beau gars, anapenda dadake. Ba garçon wanasema eh, dada anakuwa kwa bien, kaka alipataka, c'est vrai. Uingie nawe mapenzi ndio utayua. So kumule ndani ukia kutana kumbe vile binakuwaka. Vraiment il faut kufanya choix na inakuwa sa tombola. Surtout kwa yuko naoa, mimi nasema il faut kuomba mingi sana juu mapenzi ko sa tombola. Ukianguka ya faux ni faux. Le bora inakuwa na stress moya grave. Mais soko mbali, soko célibat, sa hauna mtu, unakuwa unaona vitu viko bien. Unakuwa unaona viko napendana biko bien kwa sababu wewe uko na raté. Mais quand même banapitia mule ndani. Donc moi j'encourage les gens kukuwa ba amoureux. Mimi nakuwaka kabisa fan wa mapenzi, mais kuyoko préparé. Ile bora iko ya banyonge, ile bora iko ya watu wa roho tegetege hivi, unakiwa ukiwa unaenda unajitetea mle kichwa. Il faut kuwa nguvu, il faut kuwe fort, koko mwanamke kuwa très forte juu ile boro. Nishabambia na kwanza savon, tasikia harufu, savon nanuka bien, tia kululimi usikie. Haikuwa destiné kutiliwa kululimi. Ndio vile mapenzi naona nakuwa ya bien, mais haikukuwa destiné kwa watu bebiko faible. Donc tu dois être fort. Quand on a watu bana célébrer, mwana kwa watu mko batia kwa statut joyeux anniversaire de mariage. Ona ça coûte combien? On a combien d'efforts bale watu bauli balitia juu huko unaona bana célébrer 2 ans, 3 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, 10 ans. Tena tunatoka mwa communauté yenye en tant que ba africain, ba chrétien, divorce haiko kitu watu wanapaswa kimbilia mbio mbio. Donc batu ifo munabakia fasi moya, mupendane, mulee batoto, mujenge famille et consort. Mais épreuve batu wanakuwa kunapitia amo inakuwa nguvu sana. Njo maana tunalomba watu yuko ma couple vraiment kuwa na rendre partenaire wako vie facile. Tuna haikuwe facile, kuna watu vitu vingine vyenye hawezi éviter, kwa vitu vingine vyenye lazima mkosane, bula bukosake. Mais quand même usifanye na bula petite chose na bukwe wako wakosanisha. Mufikie mu niveau yenye muone mkikosana, muone quand même oui hapa ça vaut la peine juu kwa kitu fulani ilifanyika makosa. Mais sio kila kitu vraiment rendre vie amoureuse ya partenaire wako ikuwe quand même facile. Batu biko na problème ya mingi, tunapitia deja problème ya mingi mwe maisha, tushateseka ya mingi. Musiache mapenzi no uwe watu kwa kufa na ma stress huko nje, watu hawazeeke tena juu situation ya hata munyumba ishakuwa terrible. Tuendelee na inspirer bebiko nje na bebiko nje sasa bataingia, tusaidiane shie kushie juu ile kitu naluma sana, naluma sana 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 kama haiko bien géré, kama haiko bien traité. Donc tupime kuangalia shiba gani tunaweza changer. Si nilibambia tunaenda na système changement de mentalité juu ya hii nouvelle génération. Shi ba jeune tuko censé kuchanger mentalité ku vitu bya mingi vye tunaona bifanyike mzuri, shi tunabifaa bien na itaendelea vile de génération en génération. Tu propager bonne vie na une très bonne civilisation en changeant notre mentalité. Mimi ni Naasson na hizi ni adisi zangu za Naasson, utanipata hapa. Ji abonner, tukutanane à la prochaine. Peace.